Juu sana sana.
Okay. Miongoni mwa watu ambao pengine
No, mimi si kama Simba angeshinda ndio ingekuwa story kubwa kwangu, na kwa maana ya ukizikompea timu zote mbili Yanga na Simba hivi tunavyozungumza, ukaangalia kwa namna zilivyo, namna zinavyokwenda, unaona kabisa Yanga wako stable kwa sasa ukilinganisha na Simba, na Simba wanajitafuta wakiwa na utulivu wakakubali situation waliokuwa nayo kwa sasa, naamini baada ya muda na wao watakuwa wametulia na watakuwa kwenye ground ya kushindana na Yanga ambao kwa sasa nafikiri wamesettle na inawapa advantage nyingi sana dhidi ya timu nyingine ambazo wanashindana nazo kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Okay. Baada ya mchezo kumalizika, stori kubwa ikawa ni waamuzi wa mchezo husika kwa baadhi ya matukio ambayo ni kama ilikuwa ni controversial kwenye mchezo husika. Unawapa asilimia ngapi kwenye kile ambacho wamekifanya na lawama ambazo wanapata wanastahili pia?
Kuna namna ya kuliangalia hili jambo, ukiliangalia kwa nafasi ya kama shabiki, namna utakavyoliangalia utaliangalia kwa namna tofauti. Ukiliangalia kama unaangalia kama mtaalamu wa michezo na lenyewe unaweza ukaliangalia kwa namna ya tofauti. Na kilichosababisha stori kubwa ni haya maeneo yote mawili kwa pamoja kuchanganyikana, na kila mmoja ambaye anatoa maoni yake ana position ambayo ana stand kati ya hizo mbili ambazo tumezielezea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema kwamba waamuzi kwanza walifanya kazi kubwa, kwa sababu mechi kubwa kama ile ni mechi kubwa sana, mechi ya Simba na Yanga. Kumbuka mwamuzi jukumu lake la kwanza sio tu kutoa maamuzi ya matukio mbalimbali, lakini kucontrol ule mchezo na kumanage uanze na umalizike salama. Na mchezo ule unakuwa na maeneo tofauti tofauti kwa mwamuzi ambapo unatakiwa kuyaangalia. Kwanza ni mechi yenyewe, kwa sababu uko kwenye pitch, kucontrol mechi kwenye pitch iweze kuchezwa, lakini pia mwamuzi ana jukumu kubwa sana la kucontrol emotions za mashabiki, control mashabiki wa timu zote mbili. Sasa hapo ndo kwenye changamoto kubwa. Na ukirudi sasa kwenye nafasi yake kama mwamuzi generally, kazi aliyofanyika ilikuwa ni kubwa. Mwamuzi ni binadamu, uwezo ukawa perfect kwa 100%, mapungufu yanakuwepo ya hapa na pale. Lakini sasa ukirudi kwenye namna mpira wetu unavyoendeshwa kwa sasa duniani, kwenye section ya waamuzi kuna vitu vingi sana vimefanyika, na hii ni baada ya kugundulika kwamba waamuzi nao pia ni binadamu, kwa sababu kuna makosa mengine ya kibinadamu ambayo yanaweza yakatokea, lakini kwa namna moja ama nyingine yakawa yanaleta athari chanya na athari hasi katika pande mbili husika. Nakumbuka mechi ya ilikuwa ni ya round of 16 ya World Cup ya 2010 South Africa, mechi kati ya Ujerumani na England. Ile mechi ndio iliyozalisha hiki kitu leo tunakiita VAR. Kama watazamaji na wafuatiliaji watakuwa wana kumbukumbu nzuri. Frank Lampard alipiga mpira ukagonga mwamba ukaingia ndani, Manuel Neuer akaudaka kaanzisha movement, mpira ukaendelea. Lakini England ile mechi akapigwa goli 4. Na kama ile goli ambalo lilikataliwa lingekuwa limeingia, maana yake England alikuwa anaongoza ule mchezo. Kwa hiyo maana na mpira wa miguu ni mpira wa matukio. Kwa hiyo kuna tukio ambalo unaweza ukalipata katika dakika fulani likachange kila kitu, likachange taswira nzima. Kwa hiyo ukinyimwa nafasi ya goli, maana yake kuna mambo mengi sana ambayo yanakuathiri kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo baada ya ile tukio nafikiri Waingereza waliongea sana na zikatengenezwa namna nyingi sana za kuhakikisha kwamba haya makosa ya kibinadamu yanakuwa eradicated. Ikaja goal line technology, nafikiri ndio inatumika kwa Premier League, kwa maana ya pamoja na VAR.
Kuna goal line technology ambayo goal line technology ni kwa ajili ya goli.
Mpira umevuka.
Mpira umevuka hujavuka. Kwa hiyo wamekwenda mbali, wametengeneza teknolojia ambayo mpira una chip na ile sehemu ya goal line, mpira ukipita maanake inatoka signal ambayo inampa mwamuzi kwenye saa yake, anaita kati, hahitaji kwenda kuangalia kwenye video. Kwa hiyo teknolojia imesaidia kwenye kutatua tatizo la hili goli ama sio goli. VAR imekuja kwa ajili ya kuwasaidia waamuzi ku review maamuzi yao, umeelewa? Yaani kwamba yeye kwenye nafasi yake kuna jambo amelifanyia maamuzi kama binadamu na kwa namna ambavyo anahisi ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Kwa hiyo VAR imekuja kuwasaidia na kwa kule kwa nchi za wenzetu ambao tayari wameshapiga hatua wameweza wanaitumia hiyo technology na imewasaidia sana waamuzi na imesaidia timu nyingi kupata haki. Kwa kwetu huku hiyo technology imekuja, lakini bado haijaanza matumizi yake, na naamini ingekuwa imeanza kutumika, waamuzi wetu na wenyewe wanapata hiyo fursa ya kuwa na teknoloji ya usaidizi wa hiyo teknoloji inayowasaidia waamuzi, tusingekuwa tuna walaumu waamuzi. Ndio maana mwanzoni nikasema ukiwa shabiki utawalaumu kwa sababu timu yako inakuwa imepoteza au imenyimwa tukio ambalo unahisi lingekupa advantage. Lakini kwa sisi ambao tunaangalia kwenye upande pia wa pili wa mabadiliko ya uendeshaji wa mpira wa kisasa, una reserve kidogo nafasi ya kumshutumu moja kwa moja. Naye pia unamwaza kama binadamu angepata fursa ya kwenda kwenye, si ndio? Then sasa hapo mjadala ungekuwa ni mwingine kwamba ameenda kule ameamua ndivyo sivyo, pamoja na kupata nini opportunity au chance ya kwenda ku review maamuzi yake aliyofanya hapo awali. Kwa hiyo kwa picha kubwa hayo matukio hayawezi kuathiri performance ya mwamuzi. Umeelewa? Naamini kama ingekuwepo hiyo fursa ya wao kuweza kuinani, wangeweza kuamua accordingly. Kwa hiyo mchezo waliucontrol ukaisha salama, hakuna vurugu iliyotokea. Hiyo ni eko kwao. Mapungufu ya hizi kwa mfano hizi penalty ambazo walistahili kupata Simba, ni kweli kabisa. Hata mimi baada ya kuona zile picha za marudio nilisema hapa ningekuwa ni Kayoko au na Kayoko angepata fursa kama nilioipata mimi ambaye nilikuwa naangalia kwenye television, ningeweza kufunika. Baada ya kuwa nimeona zile picha za marudio, naona kabisa Mudathir alikwenda akamgonga Kibu. Kibu aligongwa mara mbili kwenye ile mechi ambazo kwangu mimi naamini zingestahili kuwa penalty. Lakini pia Hamza pia naye pia alimfanyia madhambi Dube akapewa kadi ya njano, lakini mimi nikiangalia ni kwamba Dube kama Hamza singeingia kumfanyia yale madhambi, Dube alikuwa na chance ya kwenda kufunga, ingawa kulikuwa na nafikiri yule beki mwingine wa Simba, lakini alikuwa mbali, asingeweza kuja kumzuia Dube kumfikia golikipa kwa haraka na kufanya maamuzi na kuwa kwenye nafasi ya kufunga. Kwa hiyo na lile tukio naamini kama mwamuzi angepata nafasi ya kwenda kuangalia VAR angempa red card Abdurazak Hamza pia kama last defender, kama amemnyima ile nafasi ya kwenda kufunga. Kwa hiyo kuna kila pande uliathirika na kila upande ulinufaika na maamuzi ya mwamuzi wa kati pamoja na wasaidizi wake wa pembeni katika mchezo ule. Lakini ambao wanaonekana wameathirika zaidi ni Simba kwa sababu walinyimwa nafasi ya kupata zile hizo penalty kicks. Yeah.
Licha
Cha kwanza kabisa haliwezi kuingia goli bila kuwa na mistake.
Sahihi kabisa.
Si umeelewa? Yaani maana yake kama hakuna mistakes hakuna goli. Kwa hiyo nafasi ya golikipa ule mpira Chama aliupiga, engo inakuonyesha kwamba kuna mtu anayesema kwamba ule mpira hakuna sababu ya kucheza, kwamba ule mpira ulikuwa unatoka nje, lakini hapana. Mimi sikupata engo nzuri sana ya kunishawishi kwenye hiyo hoja kuikubali ulikuwa unatoka nje.
Kuamini kwamba ulikuwa unatoka
Cha kwanza kabisa mimi nasimama kwenye nafasi ya Camara kama golikipa mzoefu, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea, golikipa ambaye ana ubora wa hali ya juu, Ameshakutana matukio mengi ya design zile. Kwa hiyo siwezi mimi kumhukumu moja kwa moja kwamba ule mpira atakiwa uachie. Mimi ambacho naangalia ule mpira kwanza, engo ambao ulipigwa au kupigwa kwenye engo ambayo ilikuwa ni straight. Ile foul ilitokea pembeni kidogo, si ndio? Na Chama ule mpira alikuwa aliukevu, sio? Alivyo ukevu ulikuwa una bend kuelekea kwenye sehemu ya goli. Kwa hiyo unaweza kaona picha ya kwanza ule mpira labda wakati unakwenda juu mara ya kwanza unaweza kama ulikuwa unaonekana huko unaenda nje, lakini ule mpira alikuwa ameukevu. Kwa hiyo maana yake kama goalkeeper kwenye position aliyokuwa nayo ule mpira mpaka anaenda kuucheza, maana yake alikuwa unaona una direction ulikuwa unakuja kwenye eneo la hatari. Kama ungekuwa ni mpira ambao ulikuwa aliupiga straight, maana yake unakuwa unaenda straight, maana yake kipa angeuona ule mpira unatoka kabisa, asingehangaika nao. Lakini mpaka ameenda kuucheza ule mpira, na kweli angalia jinsi mahala alipotoka mpaka anakwenda kupangua ule mpira, ule mpira ulikuwa unaingia una direction ya kuja kwenye eneo la golini pale. Na mistake labda ambayo mimi naiona aliifanya ni kutaka ule mpira kudaka moja kwa moja. Kama angeenda kwa ajili ya kupangua, labda upige ngumi au pangue kwa kwenda pembeni au kucheza iwe kona, nafikiri angekuwa ni maamuzi sahihi. Lakini kumbuka kwenye mchezo huo huo yalishapigwa mashuti karibia mawili ambayo alienda nayo akadaka moja kwa moja, sio? Na mashabiki wakafurahi sana. Na lile pia ule mpira pia angeweza kuudaka na alikuwa na nafasi ya kuudaka pia. Sema ndo vile nilivyokuambia, bila mistakes uwezo kufunga goli, si ndio? Kwa hiyo ni mistake ya kimchezo kabisa ambayo mimi sina room yoyote ya kumlaumu. Naamini kwamba zinatokea kwenye hizi mistakes zinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo ni mistake ya kibinadamu, narudia tena. Na Yanga wakataki advantage. Max Nzengeli alikuwa karibu akapiga ule mpira na bado still kulikuwa na nafasi ya wachezaji wa Simba kuokoa. Kapombe alienda akauokoa ule mpira, ukagonga mwamba, by the time unarudi tena ukamgonga Kevin Kijili, ukaingia golini, likawa limepatikana hilo bao pekee la mchezo. Kwa hiyo Kijili pia alijifunga kwa sababu kulikuwa na pressure. Isingekuwa pressure, no way angeweza ule mpira kumgonga na kuingia kwenye nyavu zake. Kwa hiyo ni goli ambalo lilitokana na hizo mistake, lakini ilikuwa lazima lifungwe kwa sababu ya mapungufu yaliyojitokeza, na bila mapungufu maana yake goli haliwezi kupatikana.